الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Ibada ya ndoa ni masulia makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wanaoelekea katika kuitekeleza ibada hii ni wajibu juu yao kuisoma hii ibada na kuifahamu na kujua ni namna gani watakavyoiendea ibada kama hii. Na Waislamu tafahamu umuhimu na uwajibu wa ilmu katika kila ibada unaoendea kuifanya. Na tukiyasema haya hatumaanishi kuwa ni wajibu juu ya kila Muislamu kuwa mwanawachuoni, la, lakini ni wajibu juu ya kila Muislamu lile jambo linalomhusu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kulisoma na kulifahamu. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Nyote ni wachungaji na mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kile mlichokichunga kilichokuwa chini yenu. Al-amiru ra'in والرجل راع على أهل بيته والمرأة راعية على بيت زوجها وولده. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، متفق عليه. عباد الله، jambo la ndoa ni pana sana, na Uislamu umeliwekea mikakati na kumwelekeza Muislamu katika kila jambo linalomhusu yeye katika ibada ya ndoa. Lakini hili tutalisisitiza zaidi, jambo la uchungaji juu ya kile ambacho umekichukua kama amana. Ar-rajulu ra'in ala ahli baitihi, mwanamume ni mchungaji juu ya watu wake wa nyumbani. Kwa hivyo unapokwenda kuifanya ibada ya ndoa, jua ni amana umeitweka katika shingo yako, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amana kama ile umeibeba vipi? Na unaposikia maneno haya, ni juu yako ndugu yangu Muislamu utake kujua kuwa ile amana utaichunga vipi, ili uwe na jawabu kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi, na mwanamke kadhalika upande wa pili ni mchungaji katika nyumba ya mume wake na watoto wake. Ataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kile alichokichunga. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kile mlichokichunga. Yasikitisha ibadallah kuwa Uislamu umetupa mwelekeo katika kila jambo katika maisha yetu. Leo ndoa nyingi za Waislamu au vijana wa Kiislamu zavunjika kwa sababu ukitizama watu waingia katika ibada ya ndoa bila ya kujua malengo yake, bali bila ya kufahamu ni kwa nini ameingia katika ibada ya ndoa. Ibada Allah, ni neema iliyoje leo kumuona talibu ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjaalia kuingia katika ibada ya ndoa. Basi na sisi Tuwe ni mfano mzuri kwa mujtama, tuwaonyeshe mujtama namna gani anavyoingia kijana katika ibada hii, namna gani tusherehekea maharusi yetu. Je, ni kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Ibadallah, ni ibada tukufu mno kwa kijana kuingia katika jambo la ndoa, lakini tusisitiza kuwa ni wajibu kujifunza ibada hii kabla ya kuingia, ili uitekeleze kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. La sivyo utaanza kufuata nasaha za kishetani, waliyadhu billah. Ni wangapi katika watu wanaoona kuingia katika majumba yao, kutocheka na wake zao, kuwa wakali ndani ya majumba yao, huwa ndio uume ndani ya nyumba, wakasahau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mbora kati yenu nyinyi ni yule aliyembora kwa watu wake wa nyumbani, ni yule aliyembora kwa wake zake, na mimi ni mbora kwa watu wangu wa nyumbani. Mafunzo kama haya na mengi ametufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na khutba ya Jum'a haitoshelezi kuyazungumza yote yaliyokuja katika sheria ya Allah na maelekezo aliyotupa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika jambo la ndoa, lakini ni baadhi ya kukumbushana tu. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala katia baraka katika yale atakayoyasikia Muislamu katika maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam.